Karibu tena uungane nami kusikiliza simulizi za watu mashuhuri katika Biblia. Na leo nakuletea simulizi ya Mfalme Suleimani. Suleimani alikuwa ni mtoto wa Mfalme Daudi pamoja na mwanamke aliyeitwa Bathsheba. Katika uongozi wa Daudi, Daudi alimuona Bathsheba akiwa anaoga, akampenda. Alivyompenda alimtwaa kisha akalala naye. Bathsheba alishika ujauzito wa Daudi. Baada ya kujua hilo, Daudi alipanga njama za kumuua aliyekuwa mume wa Bathsheba. Uria ndiye aliyekuwa mume wa Bathsheba. Basi Daudi aliagiza askari wake ili wamuweke Uria chambo wakati wa vita, ili hata maadui atakapokuja waweze kumuua yeye. Basi Uria alifariki, aliweza kuuawa na maadui. Hivyo Daudi akamchukua mkewe na kumuoa. Mungu alikasirishwa sana na kitendo kile cha Daudi. Hivyo basi, hata mtoto aliyemzaa baada ya Uria kufa, naye alikufa. Daudi alihuzunika sana, maana alifunga akiomba Mungu ili mtoto yule asife, lakini mtoto yule alifariki. Basi Bathsheba na Daudi waliweza kupata mwana mwingine aliyeitwa Sulemani. Ikawa hata Daudi alipokuwa mzee sana, alipokuwa hawezi kufanya kitu chochote, aliletewa mwanamke wa kuweza kumpatia joto, lakini Daudi hakuweza kupata joto la aina yoyote kutoka kwa mwanamke yule. Basi Adonia ambaye alikuwa ni mtoto wa Daudi alipoona baba yake ni mzee sana, aliwaita watu wake wa karibu, akafanya sherehe na kujitangaza kuwa yeye ni mfalme baada ya baba yake. Ikawa Bathsheba aliposikia habari hizo, kwa msaada wa Nathan alielekea kwa Daudi na kumwambia kuwa kwa nini Adonia anajitangaza kuwa mfalme ili hali yeye Daudi alishamwahidi Bathsheba kuwa mtoto wake Suleimani ndiye atakayekuwa mfalme. Basi Daudi alimwambia kuwa kama alivyomwahidi kumfanya Suleimani mfalme ndivyo itakavyokuwa. Daudi aliwaagiza viongozi wake wakubwa wakaenda kumpaka mafuta Suleimani, na hapo Suleimani akawa mfalme. Adonia ambaye alikuwa akiendelea kufanya sherehe za ufalme aliojitawaza, alipelekewa habari za ufalme wa Suleimani akiwa katika sherehe. Kila aliyekuwa katika sherehe ile alimwacha peke yake, akaenenda katika njia zake. Basi Adonia aliogopa sana, akihisi kwamba Suleimani atamuua. Basi akaenda akapanda madhabahuni akashika pembe. Lakini Suleimani aliposikia vile, alituma watu akamwambia ndugu yake kuwa hatomuua endapo hatoenda kinyume naye. Basi Adonia alirudi akamsujudia Suleimani aliyekuwa mfalme kwa wakati huo. Siku za Daudi kufariki zilifika, akamuita Suleimani aliyekuwa mfalme akampa usia.
Akamwambia aenende katika njia zinazompendeza Mungu ili Mungu asije kumuua, kwani yeye pamoja na baba zake waliopita waliweza kuenenda katika njia zilizompendeza Mungu. Suleimani alikubali kuenenda katika njia zilizompendeza Mungu. Ikawa basi Adonia akaja kwa mama yake na Suleimani, akamuomba mama yake na Suleimani akamuombe Suleimani ili aweze kumuoa yule binti ambaye alikuwa akimpatia Daudi joto wakati wa uhai wake. Binti huyo aliitwa Abishagi Mshunami. Basi mama yake na Suleimani alienda kwa Suleimani akamwelezea haja ya Adonia. Suleimani alikasirika sana kusikia vile. Alimuuliza mama yake, leo hii umekuja kumwombea Adonia Abishagi amuoe. Vipi akitaka ufalme pia utakuja kumwombea? Basi Suleimani aliagiza askari wake akaenda akamuua Adonia. Na hakuishia hapo. Alimuua pia Yoabu ambaye alikuwa ni mshirika wa Adonia. Na hapo ufalme wake ulianza kuimarika zaidi. Baada ya hapo Suleiman alimuoa binti wa mfalme Farao kutoka Misri. Ikawa siku moja wakati Suleimani akiwa amelala, alitokewa na Mungu katika ndoto. Na Mungu alimuuliza alihitaji nini? Suleimani hakujua ajibu nini, lakini kitu alichomwambia Mungu, alimwambia kwamba anahitaji apate akili ya kuweza kujua mema na mabaya, lakini pia apate uwezo wa kuweza kuwahukumu watu waliokuwa katika taifa lake, maana walikuwa wengi na kuhesabika ilikuwa si kazi rahisi sana. Basi Mungu alifurahishwa na jibu la Suleimani, akamwambia kuwa atampatia yote aliyoyaomba na atamzidishia na yale ambayo hakuyaomba, maana ameomba jambo ambalo hakuna aliyewahi kuliomba hapo kabla. Alimuongezea akampatia na umri mrefu, mali pamoja na busara nyingi. Ikawa siku moja wakaja wanawake wawili kwa Suleimani, na wanawake hao walikuwa ni makahaba. Walisimama mbele ya Suleimani, na mwanamke mmoja akasema, "E Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja. Hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe sio mtoto wangu niliyemzaa. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sio hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwenzake akasema, sio hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo alivyosema mbele ya Mfalme Sulemani. Ndipo mfalme akasema, huyu anasema mtoto wangu yu hai na mtoto wako amekufa, na huyu anasema sivyo hivyo, bali mtoto wangu aliyekufa ni wako na mtoto aliye hai ni wangu. Mfalme akasema, nileteni upanga. Wakaleta upanga mbele ya mfalme. Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili, kampe huyu nusu na huyu nusu. Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake Akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimwonea mtoto wake huruma, akasema, E bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe. Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu wala wako, na akatwe. Ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye aliye mama yake. Yaani yule aliyesema kwamba yule mtoto asikatwe bali apewe mwingine ndiye aliyeonekana kuwa ni mama wa yule mtoto, na yule aliyesema kwamba mtoto yule akatwe ili wote wakose alionekana si mama wa yule mtoto. Basi kwa maamuzi hayo aliyoyafanya Mfalme Suleiman, ndipo hekima yake ilipoonekana zaidi. Maana Mungu alimtokea katika ndoto na alipoamka aligundua kuwa ni ndoto, lakini hekima yake imekuja kuonekana kwa vitendo zaidi. Basi habari ile ilienea Israeli wote, akapata habari za hukumu ile aliyoihukumu mfalme. Walimwogopa sana mfalme, maana waliona ya kuwa hekima ya Mungu ilikuwa ndani yake ili afanye hukumu. Basi na baadaye Suleimani alimjengea Mungu hekalu, akamtolea dhabihu na sadaka zote. Lakini baadaye Suleimani aliongezewa mali nyingi zaidi na utajiri. Habari za Suleimani zilienea sehemu mbalimbali nje na ndani ya Israeli. Watu wengi akiwemo Malkia wa Sheba walifika katika nchi ya Suleimani ili waweze kuthibitisha kile walichokisikia kutoka kwa watu wengine. Lakini baadaye Suleimani, pamoja na kuwa alimuoa mke mtoto wa Farao, alioa wanawake wengine 700 pamoja na masuria 300. Na wanawake hao miongoni mwao walianza kubadilisha akili ya Mfalme Suleimani. Walianza kumshawishi aanze kuabudu miungu wengine. Suleimani alianza kupoteza ule uaminifu wake aliojiwekea mbele ya Mungu, akaanza kuabudu miungu wengine. Hata Mungu alipomwambia, aliposemezana naye, Suleimani hakugeuka tena, aliendelea kuabudu miungu wengine. Mungu alichukizwa sana na kitendo kile cha Suleimani. Alimwapia kuwa atampa adhabu kwa kile alichokifanya, lakini alimwambia kuwa adhabu ile haitompata yeye bali itampata mtoto wake. Ikawa Suleimani akaenenda katika njia ambazo si sahihi. Na hata baada ya Suleimani kufa, mtoto wake ndiye aliyekuja kukutana na adhabu juu ya makosa aliyoyafanya Suleimani. Na huo ndio mwisho wa simulizi hii fupi ya Mfalme Suleiman. Basi tukutane tena wakati mwingine tuweze kusikiliza simulizi za watu wengine mashuhuri kutoka katika Biblia. Andika ujumbe wako hapo chini, niambie kwamba unahitaji kusikiliza simulizi ya mtu gani mwingine, nami nitakuletea. Mimi naitwa Linet Shavu na hii ni Shavu TV. Njoo tupeane shavu.